Matunda ambayo Watanzania watakuwa wakiyapata kutokana na uhusiano mzuri wa mataifa haya mawili ambayo kwa kweli tunapaswa kujivunia kuja kwa kiongozi kama huyu mkubwa kabisa, kwa sababu kuna nchi zaidi ya 50, nchi 54 za Afrika, lakini amechagua mataifa matatu tu, Tanzania ikiwemo. Kwa hiyo Watanzania tunapaswa kujivunia hasa kwa kuweza kupata ugeni huu adhimu kabisa wa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Ndege hiyo ikiwa inajongea taratibu mpaka katika ile ngazi ile ambapo watakuwa wakishuka na kuweza kukutana na wenyeji wao hapa nchini Tanzania. Ndege hiyo ikiandikwa United States of America, yani Marekani. Mapambo mengi mbalimbali hapa yakiwa yamewekwa katika uwanja huu wa ndege, picha za Kamala Harris na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan zikiwa basi zimetaradad katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 1. Hali kadhalika bendera basi zile za mataifa haya yote mawili nazo pia zikiwa zinapamba uwanja huu wa ndege Terminal 1. Ndege hiyo na kikundi cha ngoma kwa kweli kinapiga burudani moja nzuri sana. Burudani yetu sisi ni kumkaribisha mgeni, kumlaki mgeni kwa burudani yetu ya asili. Ndivyo ambavyo kikundi hiki cha JKT Mgulani kikiwa kinafanya hivyo, kinapiga ngoma kweli kweli. Na hivi sasa basi makamu rais Kamala Harris naye anakuja nchini Tanzania, ni kuonyesha basi viongozi mbalimbali wa taifa hili tajiri duniani wakiweza kupita huku na kule barani Afrika kuweza basi kuweka kuwa kuna uhusiano wa karibu zaidi kati ya taifa hilo tajiri duniani na mataifa ya Afrika. Bado tunamsubiri mgeni wetu Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani, aweze kutoka kwenye ndege hiyo, na atakapotoka basi itakuwa ni ashiria kwamba sasa amekwisha wasili rasmi katika ardhi ya Tanzania, na protokali mbalimbali basi zitaweza kufuatwa hapo kabla ya kesho kuweza kukutana na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili basi aweze kufanya mazungumzo naye ya masuala mbalimbali ambayo yataweza kunufaisha taifa hili la Tanzania. Viongozi bila shaka sasa muda wowote ule makamu huyu wa rais Kamala Harris ataweza kuwasili. Viongozi hao naona wakiwa wanakwenda sasa kwa ajili ya kwenda kumlaki, wanakwenda kumlaki makamu wa rais Kamala Harris ambaye muda wowote kutoka hivi sasa ataweza kutoka kwenye hiyo ndege na kuzungumza na viongozi, kusalimiana na viongozi mbalimbali ambao wamekuja hapa kuja kumlaki makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango ndiye amekuja hapa katika uwanja wa ndege kuja kumlaki makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris na kukutana basi na makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Naam, huyo mgeni wetu huyo akiongozana na mumewe wanatoka akiwa wanapungia mkono viongozi mbalimbali na Watanzania ambao wamekuja hapa kumlaki Kamala Harris. Anatoka kwa mara ya kwanza kabisa, anaingia akifika katika ardhi hii ya Tanzania. Naam, anasalimiana sasa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Karibu nyumbani, jisikie huko nyumbani Kamala Harris. Bila shaka atakuwa ni maneno ambayo Dr. Philip Mpango anamwambia Kamala Harris, karibu nyumbani. Tanzania ni nchi ya amani, Tanzania ni nchi ya upendo, ya ukarimu ambayo inamkaribisha mgeni na kumkarimu kweli kweli. Karibu sana.
Naam, sasa anapata mashada ya maua. Mtoto huyo amempelekea Kamala Harris, makamu wa rais huyo wa Marekani, mashada ya maua na kuzungumza naye mawili matatu hivi. Sasa ni rasmi tunaweza kusema kwamba Kamala Harris, makamu wa rais huyo wa Marekani, amekwisha wasili hapa nchini Tanzania. Anasalimiana basi na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax, na vile vile mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla akiweza kusalimiana naye. Basi hapo viongozi hao mbalimbali anasalimiana nao na kutambulishwa kwake. Ni mtu anaonekana kama mwenye furaha kweli kweli, ambaye sasa ameingia katika ardhi ya Tanzania, na hii basi ni katika kuimarisha zaidi uhusiano baina ya mataifa haya mawili ya Tanzania pamoja na Marekani, ambayo imekuwa nayo katika kipindi kirefu zaidi, takriban miongo 6 hivi sasa toka pale walipoanza mahusiano ama uhusiano mwaka 1961. Kizungumza huyo na balozi wa Marekani hapa nchini Tanzania, Right, wanazungumza mawili matatu. Bila shaka bado makamu wa rais wa Marekani akiwa pamoja na makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango ni anaonekana mwenye furaha, mtazamaji wa TBC, uso wake ukiwa umejaa tabasamu kweli kweli. Piga ngoma nao akimfurahia zaidi, kundi cha ngoma hicho kikiwa kinamfurahia zaidi na kumuonyesha utamaduni wa Kitanzania wa kucheza ngoma. Hebu nikupe burudani kidogo mtazamaji wa TBC uweze kuiona hiyo ya ngoma pamoja na Kamala Harris akiweza kushuhudia burudani hiyo akiwa na mumewe, akimuongozana naye mumewe ambaye kwa kesho Kamala Harris atakuwa na mazungumzo na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia atapata futari. Kama unavyofahamu, basi hiki ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Pengine miongoni mwa topic ambazo wataweza kujadili viongozi hawa wawili katika mazungumzo yao, bila shaka yatahusisha masuala zima ya demokrasia, au ukuaji wa uchumi endelevu pamoja na jumuishi. Lakini si hayo tu, watazungumzia bila shaka watazungumzia masuala zima ya usalama wa chakula. Makamu wa rais tayari amekwisha ingia kwenye gari hilo, na mumewe wamekwisha ingia kwenye gari lao tayari kuondoka kwenda kupumzika usiku huu, tayari kabisa kwa ajili ya siku ya kesho ambayo itakuwa ni ya pilika pilika nyingi tu za hapa na pale, ili basi atakapohitimisha ziara yake ataondoka kuelekea kule nchini Zambia, ambapo napo kule atakutana na viongozi